But
Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Tupo katika mchaka mchaka wa mada asubuhi hii, na kwa wakati huu tunao wageni wetu kutoka Shirika la Viwango Tanzania, ambapo tunaangazia viwango walivyovitoa vya uzalishaji, usambazaji na uingizaji wa mifuko mbadala, ambapo kwa kiasi kikubwa palikuwa na bidhaa hiyo ambayo imeingia sokoni pasipokuwa na maelekezo ama mwongozo mzuri wa kuangazia viwango, na hii ni kutokana na katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki. Na wageni wangu hapa studio ninaye Bwana Yona Afrika, yeye ni afisa mwandamizi anayeangazia masuala ya viwango. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Njema kabisa.
Pamekucha?
Kumekucha sawa sawa.
Asante.
Asante.
Vile vile ninaye Henry Msuya, naye ni afisa mwandamizi anayeangazia masuala ya viwango. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Pamekucha?
Kabisa kabisa.
Safi sana. Hii ni dalili ya mwanzo mzuri.
Kabisa.
Inaonekana mmechangamka sana.
Sawa kabisa. Ndio.
Yeah, mwanzo mzuri wa mwaka pia ni mwaka wa fedha unaanza leo. Kwa hiyo kwetu.
Leo ndio tarehe 1.
Yeah.
Kumbe katika ile bajeti ambayo imepitishwa na serikali, leo ndo tunaanza
Inaanza leo.
Leo ndo tunaanza rasmi.
yale mafungu ndo yanaanza kutumika rasmi.
Leo ndo siku yenyewe.
Ndio, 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 ndio.
Kwenu vipi? Wizara ya Afya kwa ujumla, si ndo bajeti yenu inapitia kule?
Yeah, ni Wizara ya Viwanda actually.
Sisi ni Wizara ya Viwanda, ndio.
Wizara ya Viwanda.
Wizara ya Viwanda.
Mapendekezo yenu kwa mwaka huu bajeti imewagusagusa kidogo?
Yeah, imetugusa na
Imetugusa na iko sawa sawa.
yeah.
Iko sasa.
Iko sawa sawa.
Maeneo gani ambayo mlipendekeza na yameweza kukubalika na mtaanza kuyatekeleza?
No, eneo kubwa ambalo kwa sisi TBS linatugusa sana ni eneo la kwa mfano chakula na dawa kwa mwaka huu, yale majukumu ambayo yalikuwa TFDA sasa yameletwa TBS.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo TBS itakuwa ikishughulikia majukumu yote yale ya TFDA upande wa chakula
Upande wa chakula.
Aha.
na vipodozi.
Ndio.
Vipodozi. Yeah. Ana ndo hapo bwana alikuwa anataka kufahamu kwamba nani sasa itafutwa TFDA.
Ndio.
Hilo bado
Nafikiri mwongozo serikali inauandaa, lakini si kwamba itafutwa. Labda itabadilishiwa tu mfumo, lakini haitafutwa.
Majukumu
haitafutwa.
Yeah.
Lakini sasa yale majukumu yote yameshahamishiwa TBS kwa upande wa chakula na vipodozi.
ya kwa upande wa chakula na vipodozi. Tunaona upande wa dawa na vifaa tiba bado vitabaki kwao.
Kwa hivyo kuna baadhi ya wataalamu inabidi waje huku.
Serikali itajua cha kufanya.
Nafikiri mwongozo wa serikali.
Au huo ni mfumo wa serikali, au kule TBS kuna wataalamu wabobezi wa masuala haya.
Yeah. Wataalamu kwenye swala la vyakula TBS wapo, kwa sababu swala la chakula sio geni TBS, lakini litaimarishwa zaidi.
Litaimarishwa.
Litaimarishwa zaidi kwa sababu kuna baadhi ya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na TFDA sasa zimeletwa TBS. Kwa hiyo wale waliokuwepo kwa ukubwa wa kazi, nafikiri serikali itaona ni jambo gani muhimu la kufanya.
Hamuoni kama mmeongezewa majukumu mazito?
Si mazito, kwa sababu kama nilivyosema kwamba yalikuwepo.
Yalikuwepo.
Yeah.
Yalikuwepo. Kwa hiyo ni uboreshaji lakini na kuongezea uwigo kidogo. Kitu ambacho kwenye utendaji wa serikali nafikiri ni kitu cha kawaida tu.
Sasa mmejipangaje katika kutekeleza majukumu hayo ya kufuatilia masuala ya viwango na ubora wa bidhaa?
Shirika la Viwango limejipanga sawa sawa kwa sababu katika mfumo wa utoaji wa leseni za ubora au nembo ya ubora, kwenye ukaguzi wa kawaida wa bidhaa tulikuwa tunaenda mpaka hatua ya kukagua maeneo ambayo watu wanazalisha. Sasa hivi tunatakiwa tusajili yale maeneo ambayo watu wanatumia kuzalisha. Kwa hiyo hilo ndio limeongezeka. Lakini kabla hapo mazingira yote ya uzalishaji tulikuwa tunakagua, ndipo tunakagua pia bidhaa yenyewe kwa kuipima maabara. Sasa kipengele kimoja kimeongezeka cha kukagua kusajili yale maeneo ya uzalishaji. Ndio.
Haya, tuzungumzie masuala ya mifuko hii ya mifuko mbadala ambayo mlitoa mwongozo hivi karibuni. Mmefikia wapi?
Yeah, kwa upande wa mifuko mbadala, utakumbuka serikali toka tulipoanza kutumia hii mifuko mbadala mwongozo ulikuwa hujatoka. Kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huu Shirika la Viwango Tanzania tulitoa maelekezo kwa wazalishaji, wasambazaji wa hii mifuko mbadala kwamba kuna maeneo ambayo wanatakiwa yazingatie. Kwanza ni unene wa mfuko wenyewe. Huu unene tunaupima kwa GSM, kwa hiyo unatakiwa uwe na GSM 70.
Ndio.
Lakini pia mfuko huu uweze kurejeleshwa, maanake kuwa recyclable. Lakini pia mfuko huu unatakiwa uandikwe kwenye maandishi pale juu ya mfuko, uandikwe kwamba uzito unaobebeka ni kilo ngapi.
Kama hivi hapa.
Kama ni kilogramu 2, kama ni kilogramu 3, basi hakikisha unaandika ni kilogramu ngapi. Lakini pia mzalishaji anayetengeneza hiyo mifuko ni nani, address yake ni nani. Lakini kikubwa zaidi pia waweze kufika Shirika la Viwango Tanzania ili watambulike na tuwape leseni zetu ili waweze kuzitumia.
Kwa hiyo mifuko hii inaonekana ni mpaka ile ya nani ile, hata ile ya nani ya karatasi,
Ya nguo ya karatasi
Ndio.
ya nguo ile.
Ndio, ndio.
Lazima iandikwe kwamba ina uwezo gani na imezalishwa na nani na muda wake wa kuexpire, vitu kama hivyo.
lazima iandikwe. Ndio.
Kwa expire sio imezalishwa na nani, kwa kwetu ndo kikubwa.
Imezalishwa na nani?
Yeah.
Hizo ndo taarifa muhimu. Lakini kwa nini mmeamua kuja hasa kwa wakati huu kutoa hizi taarifa?
Ndio.
Kulikuwa kuna mifuko ambayo mlibaini haina nani ubora.
Labda nikilielezea hilo, kama alivyosema mwenzangu, tangazo rasmi la kushughulika na mifuko mbadala tumelitoa tarehe 21 mwezi uliopita. Kwa hiyo sasa imefika wakati kwamba sasa tunatakiwa tutoe elimu ya kutosha kwamba mifuko mbadala inatakiwa kuwaje na mifuko mbadala ni ipi. Sasa kwenye hilo maanake ndio maana tunatumia nguvu nyingi au tunatumia wakati mwingi kutoa elimu ili wafikie wote, wadau wote wanaoshughulika na mifuko mbadala, kuanzia watengenezaji, wazalishaji, lakini pia waagizaji na wasambazaji, kwamba watakapokuwa wanaagiza sasa watumie vigezo ambavyo tumeshavitangaza tayari, wasije wakapata changamoto ya kusumbuliwa sokoni au kusumbuliwa wakati wa uagizaji au bandarini wakati wa kuingiza hiyo mifuko au viwandani kwao wakati wa uzalishaji. Kwa hiyo tunatoa elimu kwanza. Baada ya elimu kinachofuata ni udhibiti.
Udhibiti. Kwa hiyo hivi sasa itaendelea kuwa sokoni hata mingine.
Yeah, udhibiti.
Ni kwa ambayo ilikuwepo tunaweza tukaivumilia iendelee kutoka, lakini kwa sasa anayetengeneza lazima aweke hizo information ambazo tumezisema. Lakini kwa hii ambayo iko sokoni kwa kweli tunaweza tukaacha.
Mmeruhusu iendelee.
Hatujairuhusu, tutaitoa taratibu.
Hatujairuhusu ile. Yeah.
Hatujairuhusu.
Mmeweka muda gani labda wa matumizi ya mifuko hii ambayo haijatambuliwa kwa namna hii ambayo mmeionyesha?
Hatujatenga muda maalum kwa sababu wenzetu wa NEMC lakini na ndugu zetu wa halmashauri wameandaa mfumo maalum wa kukusanya hii mifuko. Kwa hiyo mfumo huu utakusanya mwisho mifuko itapotea sokoni na itabaki ile tu ambayo inakidhi viwango kwa maana ya kuwa na maandishi sahihi, lakini kuwa na vigezo sahihi. Kwa sababu maandishi yale sio maandishi ya kujifurahisha, ni maandishi ambayo yanatakiwa yafanane na mfuko. Wewe utakapokuwa umeandika ni sawa sana kusema wewe kiatu chako ni saizi 7, alafu kasema ngoja niandike tu 7, lakini kiatu chenyewe ni saizi 4.
Yeah.
Kwa kweli haitafaa. Andika saizi 7 lakini kiwe ni saizi 7, ili akija mtu anunue kiatu saizi 7 na avae kiatu saizi 7. Yaani ifanane. Kwa hiyo hata mwandishi anayeandika bidhaa yake ya mfuko mbadala aandike kitu ambacho ndicho kinaashiria huo mfuko.
Huo mfuko Kisiwe na tofauti.
Ndio. Kisiwe na tofauti.
Usije kaandika namba 7 kumbe ukivaa namba 6.
Alafu kumbe yani itakuwa sio sawa.
Kwa hiyo kama mfuko hivi sasa kuna baadhi yao ukichukua bidhaa ukiweka humo
Ndio. Ndio.
inakuwa haimili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa haijafikia vile viwango.
Ndio, ndio.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hii mmeiacha iendelee. Na sasa hii ambayo mmetoa maelekezo mtaipimaje
Tutaitoa taratibu. Ndio.
Yeah.
kama hii ni sahihi?
Tumetoa maelekezo ya huu ukubwa tunaoita GSM kwamba ni ukubwa kwa gram kwa square mita moja.
Sawa.
Kwa hiyo sisi maabara zetu zina uwezo wa kupima. Kwa hiyo tutazipima, na kwanza kupima kunaanzia kwa mtengenezaji.
Ndio.
Mtengenezaji kule kiwandani wana sehemu zao za kupima kujiridhisha kwamba bidhaa wanazozitoa zinakidhi ubora. Lakini pia sisi TBS tunapotoa leseni za ubora huwa tunaenda kuchukua bidhaa kwao, tunazipima maabara yetu. Lakini pia tunafanya kitu tunaita marketing surveillance, ukaguzi ule wa sokoni.
Ukaguzi. Market. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tunapita sokoni, tunachukua sample, na ndio maana tunasisitiza lazima kuwe na nembo ya anayezalisha ili tuweze kujua huu mfuko umetoka kwa mtu X, lakini huko chini tuweze kumfuatia. Yeah.
Kwa sasa hivi si haionekani kwamba itakuwa kuna ugumu kidogo.
Hakutawapa ugumu kwa sababu ya soko lenyewe, mahitaji yenyewe ya bidhaa hii?
Ndio. Kwa sasa hivi sisi kama TBS tumeshaanza kwanza kupokea maombi mengi sana ya watengenezaji wa mifuko na waagizaji. Kwa hiyo baada ya kutoa maelekezo kwamba hii mifuko iweje, tunaamini waagizaji ni wengi ambao watatosheleza soko lenye kukidhi viwango.
Ndiyo.
Hapa katikati kulikuwa na watengenezaji wengi wa kujaribu jaribu kwamba labda bidhaa itakuwa ni hii, labda itakuwa ni hii, labda itakuwa ni hii.
Katika majaribio.
Sasa haya ndio ambayo tunayasema, ambayo hata wewe umesema kwamba sasa hii ambayo iko sokoni ni wale walikuwa wanajaribu kwamba labda itakuwa hii, labda itakuwa hii. Lakini hii kwa sababu tunajua imekuja ni michache. Kwa hiyo itaisha tu, sababu sio vitu vya kudumu. Itakapokuwa imeisha inaingia ile ambayo tayari sasa TBS tunajiandaa kuwapa leseni, kuwapa nembo ya ubora, ndio ambayo itaingia kwa wingi kwa ajili ya kukidhi soko.
Sokoni.
Ndio.
Katika juhudi zenu sasa za kuhakikisha kwamba mtakuwa mnaendelea kudhibiti mifuko hii na wasitokee wadanganyifu, mmejipangaje?
Kama tulivyosema, sisi tunapotoa leseni, ile leseni ndio inathibitisha, na actually ni lazima tumeweka kwenye,
Kwa sababu ni soko hili, ni soko.
Ndio.
tunaelewa.
Kwa hiyo kwenye jambo hapakosi mambo.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Na nyinyi mnatambua hivyo kwa sababu si mmekuwepo.
Kweli kabisa. Tunalijua, tunalijua.
Ndio, na sisi tunadhibiti bidhaa nyingi sana na tuna experience kwenye kudhibiti bidhaa.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaelewa ni kona ipi tupite, kona ipi tusipite.
Sawa.
Kwa hiyo kweli amini tu shirika la viwango kwamba linaweza kufanya kazi yake, na tunaamini kwamba Watanzania watapata bidhaa ambazo ni ziko vizuri.
Labda nikiongezea tu hapo, hii mifuko kwa mfano, labda tukizungumzia hii mifuko ya non-woven, nikizungumzia hiyo mahususi hiyo kwamba haya mavitambaa kwa wale kuna wengine wanaagiza mavitambaa, kwa wale mavitambaa yanakaguliwa kule yanakotoka, lakini kuna wengine wanaagiza mifuko ambayo imeshakamilika.
Yes.
Sasa mifuko iliyokamilika maana yake itatakiwa ipimwe kule inakotoka, isije ikawa takataka kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo nchi inayotengenezewa basi itapimwa kule kule na itapewa cheti cha ubora kule kule. Ikifika hapa sisi tuna hakiki tu, kwa sababu mipaka yote ambayo ni rasmi TBS wapo. Mipaka yote ambayo ni rasmi TBS wapo. Kwa hiyo bidhaa ya mfuko ikiingia itakaguliwa kuhakiki kwa ile ambayo haina nembo au haijapewa cheti kutoka ilikotoka, itaingizwa maabara kwa uhakiki madhubuti kabisa kwamba tupime na tujihakikishie, halafu turuhusu ingie sokoni. Kwa hiyo tumejipanga na swala zima la wakaguzi kwenda viwandani kukagua viwanda ambavyo viko tayari kuzalisha, wako wengi wa kutosha.
Wako.
Tutaenda kadri watu watakavyokuwa naomba, TBS tutakuwa tunaenda kuwakagua na kuwapa leseni.
Wasiwasi wangu ni kwamba hamjajipa muda kwamba tumetoa kwa muda kwa wasambazaji na wazalishaji wa mifuko kwa muda wa siku fulani kuachana na hii shughuli ya uzalishaji wa mifuko ambayo yenye isiyokuwa na ubora. Ndio shida hapo unapata mshahara.
Hapana, huwezi kusema hatujatoa muda, muda ndio huu. Hatutaki kwenda kwa sababu ukisema tutoe muda, tutatoa muda gani? Kwa sababu tunataka Mtanzania apate bidhaa ambayo inalingana na thamani ya fedha anayotoa.
Sawa.
Jamani, utakumbuka kwamba siku za nyuma kama wiki tatu nne tukiwa tukienda sokoni, unaenda unanunua labda sukari, unanunua bidhaa yoyote, unapewa tu mfuko unaondoka. Lakini sasa hivi Watanzania wanatoa hela. Anatoa labda shilingi 100, 200, 300 ili aweze kununua mfuko. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuendelea kuacha mifuko ingie. Kumbuka mifuko mingi inaingia kutoka nchi za wenzetu, mingine inatengenezwa hapa hapa. Na kwa kweli tukiri tu kwamba kuna baadhi kweli iko chini sana. Ukibeba bidhaa inapasuka. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu kwamba tuendelee na muda fulani. Kwa hiyo ndio maana tunawataka wazalishaji na wameshaanza kuja TBS kuweza kupewa leseni. Kwa hiyo tunataraji wiki chache zijazo mifuko ambayo itakuwa sokoni ni hii ambayo sisi TBS tunaitaka.
Hivi mpaka vikapu vile.
Ndio tunapozungumza,
Vipo, vipo.
Vikapu.
yeah.
Vipo. Labda nikiongezea alilolisema mwenzangu, unajua shirika la viwango kazi yake kubwa ni kuona mazingira ya biashara yako sawa sawa.
Ndio.
Yaani hiyo ndio kazi yake kubwa. Kwa hiyo mtu atakayekuwa anatengeneza kitu ambacho labda kwa bahati mbaya hajui kama kiko chini ya kiwango, tutakapopima, cha kwanza tutamshauri kwamba hiki unachotengeneza hakikidhi viwango. Kwa hiyo tafadhali, kabla hujasambaza, karekebishe makosa ambayo yanaonekana kwenye bidhaa yako.
Ndio. Sawa.
Hiyo ndo kazi kubwa ya shirika la viwango. Kwa hiyo tutakushauri, tutakwambia kinachopungua kwenye bidhaa yako ni hiki na hiki na hiki na hiki. Tafadhali nenda karekebishe. Baada ya kurekebisha, ingia sokoni.
Ndio.
Ndio.
Sasa wewe bwana unataka kutuonesha nini?
Hapa tunaonyesha hivyo vitu nilivyokutajia, vitu vitano. Unaona huu mfuko hapa kwanza una matumizi ya mara nyingi, reuse, kwamba
Kwa hiyo unaweza ukaenda nao ukatumia ukaufua.
nikaurudisha nyumbani, nikaufua, nikautumia tena.
Weke vizuri tuone.
Yeah. Lakini pia una mzalishaji ni nani, yuko wapi, yuko upande gani? Mzalishaji ni nani, yuko upande gani?
Sawa.
Lakini pia una ukubwa kwamba huu mfuko ukubwa wake ni GSM 70. Lakini pia mfuko huu unaweza ukarejeleshwa kwamba ukaenda ukatengenezwa tena kiwandani, ukatumika tena kwa mara ya pili. Yeah. Kwa hiyo hivi ni vitu vikubwa ambavyo tunataka mtu anapotumia aweze kupewa kwamba huu mfuko uko na vitu hivyo vitano. Lakini pia sasa utaongezeka jambo moja kwamba utakuwa umethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania. Yeah.
Shirika la Viwango TBS
Yeah.
Ndio, ndio.
itakuwa patakuwa na alama kubwa pale ya TBS.
Kabisa kabisa kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa. Lakini pia utakuwa na uzito.
Wajanja wajanja wako mjini.
Lakini pia utakuwa unaonyesha kwamba uzito kiasi gani unabeba huu mfuko. Kwamba ili usije kumchanganya mtu akanunua kwa kilo 1 akaenda kuweka kilo 5. Hiyo sasa itakuwa ni jukumu lake. Lakini ndio
Taarifa zote ziko hapo.
Zinatakiwa ziwe hapo.
zitaonyeshwa.
Bwana, kilo 1 utaweka kilo 1.
Abebe kilo 1. Yeah.
Ndio, ndio.
Sio kanunua kilo 1 ukaweka kilo 2.
Ukaweka kilo, yeah. Kwa sababu utachanika.
Au sio katengenezewa mfuko wa kilo 1 wewe unataka au kilo 2, kumbe mfuko unafaa kukaa kilo 1. Na hii hapa ni
Angalau kidogo ukinoa kilo 2 ukabebea kilo 1, madhara sio makubwa. Hautachanika. Kwa sababu unakuwa umebeba pakacha kubwa kubebea kitu kidogo. Kwa hiyo sio changamoto kubwa kuliko ukichukua mfuko wa kilo chache ukabebea kilo nyingi.
Yeah.
Utamwaga hizo kilo zako.
Sawa sawa.
Ndio changamoto.
Hii hapa ni nini?
Yeah, hii hapa ni upande mwingine wa, unajua ile katazo lilipokuja kuna sehemu ambazo zimewekewa exemption kwamba zimeruhusiwa.
Na hiyo ya juu tuone.
Na hawa walioruhusiwa kutengeneza plastics, sasa tunazungumzia plastics sio mbadala.
Yeah.
Hizi plastiki zilizoruhusiwa ni kwa ajili ya kubeba bidhaa fulani fulani. Mfano bidhaa za viwandani, bidhaa kwa ajili ya mashambani, bidhaa za ujenzi, hawa wameruhusiwa. Lakini na wenyewe pia wanahitajika sasa kuweka information zote kwenye mifuko ya plastiki wanayozalisha, kwamba ni bidhaa gani inabeba. Na ukumbuke bidhaa tunayomaanisha kwamba ni bidhaa moja kwa mfuko mmoja wa plastiki. Ukisema ni mchele, ni mchele tunataka tuone hapo. Na huyo aliyetengeneza huo mfuko ni nani, pia tuweze kuona hapo, kwa ajili ya urahisi sasa wa kuweza kuicollect, kuikusanya hii mifuko ili iweze kurejeleshwa.
Kwa hiyo hii hapa haina madhara. Inaweza kuwa recycling, inaweza ikarudi.
Ndio. Na pia unene wa hii mifuko, unene wa hii mifuko sasa ya plastiki hii tumesema iwe 30 micron.
Na ni ubora wake huo.
Micron 30, watengenezaji wanatuelewa tukisema micron 30 kwa ajili ya uweza kufanya recycling ya hizi plastiki ya ambazo, lakini hizi tunazungumzia ambazo zimeruhusiwa kutumika kwenye maeneo fulani fulani. Kwa mfano umesema kubeba bidhaa za viwandani, ndio.
Kwa lugha rahisi labda tuseme upande wa vifungashio.
Yeah.
Maana kuna lugha mbili hapa, kuna vibebeo na vifungashio.
Na vifungashio. Sawa.
Sasa upande wa vifungashio kuna hiyo ruhusa ya kutumia plastiki. Sasa ruhusa ya kutumia plastiki ndio hii ambayo mwenzangu ameielezea. Hiyo ruhusa imeenda mpaka kwenye vifungashio vidogo vidogo vya mikate, vifungashio vya karanga, vifungashio vya mdalasini, yani vile viungo vya chakula vile. Unajua vinafungwa kwenye makaratasi madogo madogo. Hiyo ruhusa imeenda mpaka kule. Lakini kila bidhaa kama alivyosema ni bidhaa moja kwa mfuko mmoja. Kwa hiyo maana yake kama alivyosema kwamba ukiona unauza mchele, maana yake huo mfuko utaandikwa mchele. Kwa hiyo huwezi ukabebea labda nyama. Huwezi, kwa sababu umeandikwa mchele. Kwa hiyo hata yule lazima uandikwe hivyo.
Lazima uandikwe hivyo mchele.
Ndio maana nasema bidhaa moja kwa mfuko mmoja.
Mfuko mmoja.
Mfuko mmoja.
Au kwa kibeba, yeah.
Kwa sababu utaandikwa bidhaa unayobeba. Na tukumbuke kwamba umefungwa. Kwa hiyo bidhaa ikifungwa, wewe unayetumia hutaki kubadilisha, kwa sababu imeshafungwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitoka ukimaliza matumizi, ule mfumo ambao wenzetu wa NEMC na halmashauri wameuweka, basi utaenda kukusanya sehemu ambayo inatakiwa kwa ajili ya kurejelesha.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nataka kufahamu hapo kwenye vikapu vile vya kina mama wanaotengeneza na watu wengine ambao wanajishughulisha kutengeneza vikapu.
Ndio. Ndio.
Vipi wataweza kupata hizi nembo za shirika la viwango na kujua kwamba Kwa sababu kwanza utengenezaji wenyewe kwanza ni kienyeji kabisa.
Ndio. Sawa, labda niseme kitu kimoja kwamba hawa ni wajasiriamali na wajasiriamali hawakuachwa nyuma.
Mm.
Wenzetu wa SIDO wamekuwa mbele sana kuhakikisha wanatengeneza vitu bora, na baada ya kufundishwa kutengeneza vitu bora na kusimamiwa, wao wenzetu SIDO wanawasindikiza mpaka TBS.
Mm. Mm. Mm.
Nikisema kuwasindikiza, maana yake wao ndio wanaotakiwa kuwapa barua kuwaleta TBS kwamba hawa wamefuzu kutengeneza vitu bora.
Sawa sawa.
Sasa baada ya kupewa hiyo barua, sisi tunachukua jukumu la kufuatilia anavyozalisha, lakini jinsi anavyopata malighafi zake, na mwisho tunachukua vikapu vyao kwenda kuvipima.
Mm.
Na ukumbuke kwenye hiyo hatua au kwenye huo mchakato, hawa wajasiriamali hawalipi chochote, ni bure kabisa mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Watakuwa na likizo ya kulipa gharama za upimaji na gharama za kupewa nembo kwa muda mrefu kidogo, mpaka leseni ya kwanza itakapoisha na pengine mpaka leseni ya pili. Lakini baada ya hapo
Kwamba hatakuwa anafanya shughuli za kulipalipa wala hiyo, yani ile huduma ya tunasema consultancy ile ni bure,
hawalipi kabisa, ni bure, ni bure kabisa, bure kabisa.
Ndio, ndio.
Na consultancy ni bure, lakini pia na upimaji bure, lakini pia na nembo bure,
Nembo yenyewe bure.
ni yeye mwenyewe tu.
Yeah.
yeye mwenyewe.
Sasa vipi kwa wale ambao wapo katika maeneo ya mbali kama vijijini kule, ambapo kuna watu wachache tu au mtu mmoja mmoja katika kila maeneo ya vijiji huwa ndo wanafanya shughuli hizi za kutengeneza vikapu, mnawafikiaje?
Ndio, ndio.
Shirika la Viwango tuna ofisi zetu za kanda.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kama mtengenezaji anataka kukua, kwa sababu hapa tunazungumza mtu anayetaka kukua, kwa sababu huwezi kusema natengeneza kwa watu watatu wanne tu, automatic watataka kukua. Kwa hiyo zile ofisi zetu za kanda wanaweza kuzifuata na kule mikoani kwa ajili ya kuweza kuanzisha huo mchakato wa kupata leseni.
Kwa maana hiyo ni kwamba hapa mnahamasisha wale watu wa moja moja wanaotengeneza wajiunge na wawe kitu kimoja
Sawa sawa kabisa,
Ndio, ndio.
ili waweze kupata huduma hii kwa urahisi.
sawa kabisa, sawa kabisa.
Kabisa.
Hasa wale wenye mitaji midogo. Na kuna wengine wajasiriamali wana mitaji mizuri, anaweza akasimama peke yake, lakini wale wenye vikundi tunasisitiza kama uzalishaji wao ni mdogo sana, tunasisitiza wakae kwenye vikundi, kwa sababu ni gharama ambazo serikali imezichukua kupima bure na kutoa nembo bure, lakini sio gharama kidogo, ni kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunataka sasa wawe kwenye kikundi na wakipewa hiyo nembo idumu.
Mm-hmm.
Maana unaweza ukapewa nembo leo afu kesho biashara ikafa.
Mnampaje nembo? Kwamba anakuwa hii ndo mnamtengenezea, mnampa yeye, akimaliza anaipiga mwenyewe ama
Sasa inategemea bidhaa yake ikoje, kwa sababu kama ni bidhaa kwa mfano kama umekuwa kijijini kidogo, lakini hata hapa mjini tayari hizo bidhaa zipo.
Mhm.
Kuna vikapu fulani hivi vya mikeka. Sasa unaweza kukuta kuweka nembo kule ni kazi, lakini unaweza kuwa na kibandiko cha nguo pembeni chenye maelezo mazuri sana mengi tu ya kutosha, ya ambapo wewe muhitaji ukisoma unakuta na nembo ya TBS pale, utakuta jina la mtengenezaji pale, utakuta kila kitu kiko pale.
Mm. Kuhusiana. Mm.
Unachukua tu na unajua unataka kufanya kitu gani. Na mara nyingi sana wale watu wanatengeneza vitu vigumu sana ambavyo utatumia wewe mpaka
Aha. Mpaka kizazi kinachokuja.
kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo changamoto yao kwenye ubora huwa hatuna kabisa.
Hapo kwenye nani bwana, vikapu. Hakika mmeenda mbali zaidi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nakwenda mpaka kwenye magunia.
Yote, gunia, nguo, katani, malighafi nyingi sana ukiondoa zile za plastiki.
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
Hadi ile mifuko ya inayotengenezwa kwa vitenge sijui nini yote.
Ndio, kabisa, ndio, yote.
Sawa sawa. Sasa tuzungumzie tukiachana na hii mifuko mbadala ambayo tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo mmetoa mwongozo kuhusiana na kutambua viwango. Kwa jumla wake udhibiti wa bidhaa ambazo hazina viwango ukoje hivi sasa hapa nchini?
Labda tukilizungumzia hilo, tutakuwa tunazungumzia kwamba ni kwa namna gani sasa TBS wamejipanga kufanya kazi za udhibiti wa bidhaa zisizo na viwango. Kama nilivyosema toka mwanzo, tuna mifumo ambayo tunaitumia kudhibiti bidhaa.
Mm-hmm.
Mifumo tulionayo, wa kwanza ni mfumo wa kukagua bidhaa nje ya nchi, ambao nao ni mfumo wa kuhakikisha bidhaa iliyoko Tanzania inakidhi viwango.
Mm.
Lakini tuna mfumo wa kukagua bidhaa ambazo zinazalishwa Tanzania. Nao pia ni wa kuhakikisha bidhaa inayosambazwa inakidhi viwango.
Mm.
Sasa nikianza na mfumo wa kuingiza bidhaa, wale waagizaji watakuwa wanajua, lakini nitaeleza kwa ufupi tu kwamba wanakuwa kule kuna mifumo, kuna aina tatu za kufanya. Kuna wale wanaokagua bidhaa ambayo ina ubora kule inakotoka, yani TBS ya kule imethibitisha. TBS ya huko inakotokea ikiwa imethibitisha, wana mfumo wao wa kufanya. Wanasajili bidhaa yao, na yule ambaye tumempa kazi ya kukagua bidhaa kwa niaba yetu atatumia matokeo ya vipimo ambavyo wanapima wale TBS ya huko iliko kwa ajili ya kuingiza bidhaa kwenye vipimo tayari kuipa leseni ya TBS. Lakini kuna mfumo mwingine ni wa kukusanya bidhaa sokoni. Wewe uko Kariakoo, unataka kupeleka mzigo Zambia. Unajua unapochukua Kariakoo unachukua kwa mchanganyiko. Yaani utachukua si nguo 5 za aina hii, nguo 6 za aina hii, nguo 6 za namna hii, mchanganyiko kama huo. Sasa aina ile ya ukaguzi maana yake hapo unatakiwa huwa tunaangalia kwenye huo mzigo wako bidhaa ipi ni nyingi. Ile bidhaa nyingi ndio tunaingiza kwenye ukaguzi. Na hiyo inakaguliwa 100% kwa sababu hatujui, hatuna dhamana ya bidhaa hiyo kwenye ubora. Hatujui nani alikagua mpaka imefika Kariakoo. Kwa hiyo tunasema huo mzigo huo uingie kwenye ukaguzi 100%. Kuna namna hiyo, lakini kuna namna nyingine ya bidhaa ni zile ambazo zinakaguliwa na TBS wenyewe kule kule kutoka nje ya nchi. Kuna watu ambao wana leseni ya ubora kule kule waliko. Kwa mfano labda China. Unakuta China kuna makampuni yana leseni ya ubora kule kule. Yaani kama ambavyo mengine yanapata hapa ndani, yanapata kule kule. Kwa hiyo hizo ndizo aina tatu ambazo nitaka nikwambie kwa bidhaa zinazokuja kutoka nje ya nchi.
Sawa.
Lakini za hapa mfumo uliopo ni kwamba kama ambavyo tumewaomba watu wa mifuko kwamba watu waandike barua, aseme mimi nazalisha kitu gani, anapatikana wapi, wakaguzi waende wakakague. Baada ya kukagua mazingira na bidhaa kuingiza maabara, matokeo yakitoka ndio tunampa leseni. Lakini baada ya hapo ndio sasa tunaingia sokoni kwenye ukaguzi.
Mnaingia zinaingia bidhaa zinaingia nyinyi mnaingia soko.
Sokoni bidhaa zinaingia sokoni na sisi tunaingia sokoni.
Tunaingia sokoni.
Lakini tunashuhudia na tunasikia kwa watu kwamba kuna bidhaa ambazo hazina ubora zipo sokoni.
Hilo ni kweli. Hilo tunakubaliana nalo, ni kweli.
Mpaka tunajiuliza, je, maafisa hawa wa viwango wako wapi?
Hilo ni kweli.
Labda pia hiyo ya kusikia, shirika la viwango liko wazi na huwa tunapokea pia taarifa.
Labda mwenzangu atalielezea.
Kwa mfano mtu anaweza kaja shirika la viwango akasema, bwana, kuna sehemu fulani wanazalisha maji ambayo hayana kiwango au maji ambayo ni wana ya kopi mahali. Maafisa wetu wanaenda mara moja kwenye ile eneo kukagua ile bidhaa na kusimamisha ule mzigo bila kujali ni mzigo gani mpaka utakapoenda maabara, utakapopimwa. Lakini pia tukigundua kwamba anatumia nembo ya ubora pasipo kupewa au pasipo kuthibitishwa na shirika la viwango, adhabu kubwa sana inatolewa kama ilivyoainishwa kwenye Standard Act. Yeah.
Lakini mnakiri kwamba kama alivyokiri Bwana Yona Afrika kwamba hilo jambo lipo.
Lipo, na ndio maana kuna mfumo wa ukaguzi wa bidhaa sokoni.
Ya lipo kwa sababu
Kwa sababu nikikwambia tu kwamba tukikagua sokoni sio kwamba hatupati bidhaa hafifu.
tumekupa leseni.
Tunapata. Na tukipata tunazifanya nini? Tukizipata nafikiri kwenye vyombo vya habari nyewe ni wadau wetu, kwenye kuteketeza huwa tunawaalika.
Ndio.
Tunaenda kuteketeza bidhaa pamoja, tunateketeza pamoja.
Tunateketeza pamoja.
Kwa hiyo yani nikisema hazipo nitakuwa sisemi ukweli.
Yeah. Yeah. Na
Bidhaa hafifu zipo. Kitu ambacho ni changamoto ni namna hizo bidhaa zinavyoweza kuingia nchini.
Hapo sasa zinaingiaje?
Hiyo ndio changamoto. Kwa sababu kama nilivyosema toka mwanzo kwamba sehemu ambazo ni mipaka rasmi hazipiti.
hazipiti. Yeah.
Yaani hazipiti kabisa. Kwa hiyo huwa ni ujanja ujanja.
Kwa hiyo kuna njia za
Yeah.
Ni ujanja ujanja, yes.
panya.
Ni ujanja ujanja wa watu na kutaka faida za haraka haraka, ndio wanaanza kufanya hayo mambo ambayo hayakubaliki. Lakini kwenye mipaka ambayo ni rasmi, bidhaa hafifu haziwezi kupita. Ndio.
Takwimu zinaonyeshaje ni kiwango hiki cha bidhaa ambazo hazina ubora sokoni katika operesheni zenu ambazo mnafanya? Takwimu zinaonyesha hali ikoje?
Hatujafanya tathmini ya moja kwa moja, lakini
Na ndio hapo tatizo sasa.
Lakini ukienda kufanya ukaguzi, kuna operations zingine unakutana na bidhaa hafifu, lakini operations zingine unakuta hupati bidhaa hafifu. Kwa hiyo ile tathmini ya pamoja kwamba sasa kwa wastani bidhaa hafifu sokoni ziko kiasi gani, hiyo tathmini itafanyika, lakini kwa sasa hatujaitoa tathmini iko kiasi gani.
Lakini mpo katika hiyo nani?
Mchakato wa kuitoa, yes.
Na kitu kikubwa pia ni uelewa. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo tayari Watanzania wanaanza kuelewa, kwa hiyo hata haziingii. Kwa mfano ukiangalia majuzi kwa tuna issue ya nguo za ndani za mtumba.
Nguo za ndani za mtumba.
Na hapa Dar es Salaam ukiangalia nguo za ndani za mtumba sasa hivi zimepungua sana.
Zimepungua wakati ndio zimekithiri.
Hapana, zimepungua sana masokoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu maafisa wetu huwa wanapita karibu kila wiki huko kwenye mitaa na pia kama nilivyokuambia tunapata information. Tukipata sehemu kwamba wanauza, haijalishi ni kichochoro gani, huwa tunaenda na tunakamata. Kwa hiyo pia na pia uelewa. Unajua bidhaa yoyote kama haina mnunuzi, automatically itakosa soko. Lakini kwa hiyo kazi yetu kubwa kwanza ni kuanza kuelimisha. Ndio kama hivi tunavyoelimisha, tunapopita kwenye vyombo vya habari kuelimisha. Lakini pia taarifa tunazozipata kutoka kwa watumiaji ambao tayari wanauelewa.
Kwa hivyo kwamba sasa hivi ile uagizaji, uingizaji wa bidhaa hii za nguo za ndani umepungua.
Ndio. Umepungua, lakini labda niseme kitu kimoja. Wakati mwingine kupata takwimu za uagizaji wa vitu haramu ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu vitu hafifu kama nilivyosema haviwezi kupita kwenye macho, vinapita nyuma nyuma huko. Kwa kupata takwimu zake huwa ni kazi sana. Ndio maana swali lako la kwanza lile tathmini inasumbua sana.
Inasumbua.
Inasumbua sana kwa sababu hawa watu wanajificha sana. Sana sana sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye mazoezi ya kufanya ukakuta zipo, lakini ukimuuliza sasa, hebu tupe nyaraka ulizotumia kuingiza huu mzigo, hana.
Hawezi kuwa nazo.
Kwa sasa unashindwa kuelewa hizi zilizoko hapa, hizi nilizozikamata 28 ndio hizi hizi peke yake, au kuna mzigo, kuna mabaro yako mengi, au kuna makontena yako mengi mahali, unashindwa.
Swala la mitumba kwa ujumla wake, nilisikia kwamba patakuwa na hiyo hatua ya kudhibiti baadhi ya bidhaa za mitumba. Mmefikia wapi?
Ndio kama tunavyosema tunadhibiti.
Tuondoa hii ya nani, ya nguo za ndani.
Ya nguo za ndani. Kuna namna nguo ya mitumba,
Au kuna baadhi ambazo zitaachwa ziendelee kuingia?
nguo za mitumba kawaida zina kiwango chake, kwamba zinakaguliwa kutokana na kiwango. Kwa hiyo nguo za mitumba zipo, isipokuwa tu katika mazingira ambayo wakuu wa nchi za Afrika Mashariki nafikiri wameandaa au wamekubaliana kwamba watakuwa na namna nzuri ya kuzidhibiti nguo za mitumba. Sio kwenye swala la ubora, lakini swala zima la kupromote, kuanzisha viwanda vya kwetu vya nguo. Kwa hiyo uingizaji wa nguo za mitumba nafikiri utadhibitiwa, sio kwa ubora, lakini kwa takwimu za uingizaji wa nguo za mitumba ili kukuza viwanda vya ndani vya nguo. Kwa hiyo nafikiri linaendelea, lakini kwa maana ya ubora wa mitumba kiwango kipo na kila mitumba inayoingia inakaguliwa kwa kiwango.
Sawa.
Ndio.
Kuna hili swala ambalo mlielekeza na mkalitilia nguvu sana, viwango vya matairi ya gari na vifaa vya umeme. Kwa nini?
Matairi kama unavyojua, matumizi ya matairi ya gari ni jambo ambalo linagusa maisha, na kazi kubwa pia Shirika la Viwango vya Tanzania pia ni kusimamia usalama wa mtu. Tairi la gari linapokuwa limetumika kwa kipindi ambacho kimezidi muda wake, mtu akiendesha na unasikia tairi limepasuka, watu 30 wamekufa. Kwa hiyo kwa ule usensitive wake, ule umuhimu wake, Shirika la Viwango Tanzania ndio maana tunatoa mwongozo na ndio maana tunapita pia kwenye maduka na viwanda vya kuzalisha haya matairi kuhakikisha kwamba yanakuwa na usalama na ubora wake.
Bwana Afrika ulikuwa unasemaje?
Ningeongezea tu hapo kwamba kwenye swala zima la matairi, mbali na kukagua yale matairi ambayo ni mapya, lakini pia tunasisitiza kwamba wauzaji au wale ambao wanashughulika na vituo vya kubadilisha matairi wasitumie yale matairi ambayo wameshayabadilisha kama bidhaa. Yaani tairi lililotumika kulitumia kama bidhaa, tafadhali used.
Wenyewe wanaita used.
Tafadhali wasifanye hivyo kwa sababu unahamisha hatari kutoka kwa Yona, unaihamishia hatari kwa Henry.
Henry.
Kitu ambacho kwa sababu Yona ni binadamu na Henry ni binadamu.
Kwa nini mimi nivue niione hiyo hatari nikaivua, alafu huyu mwingine useme eti hiyo hatari haionekani kwake?
Alafu nikupe mimi nitumie.
Kitu ambacho sio kizuri kwa kweli.
Mnadhibiti vipi sasa?
Kitu tunachokifanya ni kuwatembelea mara nyingi sana. Tunawatembelea hawa wenye vituo vya kubadilisha matairi, lakini pia na kuna wengine hata wabadilishi matairi, wananunua hayo matairi wanayaweka mahali fulani. Tunatembea na ni mara nyingi sana tumeyakamata hayo matairi na tukawasisitiza sasa wao kwa gharama zao wachome, kwa sababu hiyo kidogo inawaumiza kwamba bwana, haya matairi hayaruhusiwi kuuza, lakini tumeyakamata hapa, wewe kwa gharama zako twende tukayateketeze. Kwa hiyo tumeteketeza matairi mara nyingi na tunawasisitiza kwamba wasiendelee kufanya hivyo kwa sababu ni hatari.
Ni hatari.
Ndio.
Haya, katika upande wa matairi, vifaa vya umeme hujazungumza.
Vifaa vya umeme hivyo hivyo kama matairi. Kwa sababu vifaa vya umeme tunazungumzia pia usalama wa mtu. Mtu amefanya wiring kwenye nyumba yake, kumbe material au iliyotengeneza hivyo vifaa vya umeme sio au iko chini ya kiwango. Kwa hiyo pia kwenye vifaa vya umeme kama bidhaa zingine ambazo ni hatari kwa maisha ya watu, pia tunasisitiza kwamba watengenezaji wafuate viwango ambavyo vimewekwa na vinasimamiwa na Shirika la Viwango Tanzania ili kuhakikisha maisha ya Mtanzania yanakuwa salama. Yeah.
Lakini walaji hawafahamu mambo haya kwamba hiki kina ubora, kwa sababu vyote vina vingine hata ambavyo havina ubora vimewekwa hiyo alama yenu.
No, tunapotoa leseni, mtu anapopewa leseni ya kuzalisha bidhaa fulani, kwanza ni kupewa leseni, lakini pili ni jukumu la Shirika la Viwango na yeye mwenyewe mtangazaji, mzalishaji kuhakikisha kwamba matakwa yaliyopo kwenye ile leseni na kile kiwango husika kwamba anayatimiza. Na Shirika la Viwango kama tulivyosema kwamba tunapita sokoni. Kwa mfano Jamal, tukikupa wewe leseni ya kutengeneza bidhaa fulani, hatuishii hapo. Tunaenda tena sokoni kununua ile bidhaa yako kwenda kuipima maabara. Tukigundua kwamba tumekupa kwa kiwango X, wewe umezalisha kwa kiwango Y, lazima tunakuja na tunasizi mzigo. Yeah.
Labda changamoto gani ambazo mnazipitia nyewe kama shirika la viwango hapa nchini?
Changamoto zipo, lakini tunaendelea nazo. Changamoto mojawapo ya kwanza ni tunaona wananchi wanatumia viwango, lakini sasa utumiaji wao uko chini kidogo. Kwa hiyo hili kwetu sisi ni changamoto, kwa sababu tunapenda yani Watanzania wote watumie viwango, wote watumie viwango. Kwa hiyo tunapoona kwamba utumiaji wa viwango uko chini kidogo, sisi kwetu tunaona kama ni changamoto, yes.
Ni changamoto sasa.
Kwa hiyo na ndio maana tukipata nafasi ya kukaa na vyombo vya habari kama hivi, tunajaribu kuwasisitiza Watanzania wenzetu kwamba jamani, tafadhali kiwango kipo kwa ajili ya Watanzania na bila kuchagua ni nani, wote tutumie viwango kwenye bidhaa, kwenye uzalishaji, lakini pia tutumie bidhaa ambazo zimethibitishwa. Hiyo ndio tunaiona kama ni changamoto kubwa kwetu sisi.
Hizi njia haramu za uingizaji bidhaa kwenu sio changamoto?
Ni changamoto, ni changamoto na ni changamoto ambayo inagusa huku huku ambako nimekusema kwenye viwango, kwa sababu kwa nini upite njia haramu?
Inagusa mamlaka nyingi. Yeah.
Si unakwepa kiwango wewe? Yaani lengo lako wewe ni kukwepa kiwango. Sasa yule anayeingiza kwenye njia haramu, maana yake angeelewa kwamba kiwango ni nini, asingepita kule. Angeelewa tu kwamba kumbe mimi natakiwa nizalishe kwa kiwango, baada hapo nipite tu bandarini hapo wanikague nipite, sitazuiwa. Lakini wasiwasi wake mkubwa ni kwamba hajui. Na kama hajui anasema nikipita bandarini au niliwahi kupita siku moja walinikamata, nisipiti tena hapa. Bila kujua kwamba changamoto yake iliyoko kubwa ni kutojua kiwango cha bidhaa anayoiuza. Hii ni changamoto.
Tutarajie nini sasa kutoka shirika la viwango?
Kutoka Shirika la Viwango tutarajia ufuatiliaji wa karibu. Ufuatiliaji wa karibu kwa sababu sasa majukumu ya shirika yamepanuka kama tulivyosema, especially kwenye chakula.
Yamepanuka kweli.
Kwa hiyo kwa kweli na chakula pia ni sehemu ambayo pia ni nyeti.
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 Kwa hiyo lazima tuwe tuna ufuatiliaji wa karibu kabisa kabisa.
Dawa, vifaa vyakula.
Dawa ziko bado kule kwenye mamlaka nyingine, haipo
Bado TFDA, dawa zitabakia TFDA.
TFDA, yes.
lakini chakula na vipodozi.
Majukumu yale ni chakula na vipodozi.
Kwa hiyo kwa kweli tutafuatilia kabisa. Na kwa sababu bidhaa zingine tunaonyesha mfano, kwa mfano kwenye matairi umesema, pia kwenye chakula sasa TBS tuta stress zaidi, lakini kwa bidhaa nyingine.
Na huko ndo
Lakini pia tuseme tuwaombe Watanzania watumie bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora.
na TBS. Tumethibitisha ubora bidhaa nyingi sana, kuanzia kwenye vyakula, matairi, vifaa vya umeme. Kwa kila kifaa mtu anachokitumia hakikishe kwamba kina nembo ya ubora. Watanzania wakianza kutumia hapo, tunaamini hata kwa TBS sisi kazi yetu haitakuwa ngumu sana, kwa sababu yule mtumiaji yeye mwenyewe anasisitiza kwamba bidhaa hii hiyo imethibitishwa ubora na Shirika la Viwango Tanzania. Kwa hiyo kuna nembo yetu iko pale kwenye kila bidhaa, kila bidhaa, dawa ya meno, kila bidhaa. Kwa hiyo hakikisha inayo ile ni ndio ina nembo ya TBS.
Ina nembo ya TBS.
Kwa hiyo ikiwa na nembo tayari kwa yule mtumiaji inampa uhakika kwamba bidhaa hii ni salama.
Hivi zile bidhaa za kuongeza maungo ya mwanadamu kuna viwango vyenu ambavyo mnaviweka?
Labda hilo zile ni dawa. Zile ni dawa zile. Na wenzetu wanaodhibiti dawa nafikiri hilo wamelisikia, huenda
Yeah.
Zile ni dawa zile ama zile ni nani? Zipo kwenye
ni dawa zile.
Ile ni dawa, lakini pia cha kujiuliza pia, je, zinaruhusiwa Tanzania?
Ndio.
Kwa sababu jambo lolote linaloruhusiwa Tanzania ndio linaandaliwa kiwango.
Yes, yes. Yes.
Yeah. Kwa hiyo kama haziruhusiwi automatically zitakuwa
Zinaruhusiwa.
labda watu wa dawa sasa watatuambia.
Tunapumzika kidogo na kisha tutarejea hapa mchaka mchaka asubuhi wa kipindi cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Leo tunaangazia viwango elekezi vilivyotolewa na shirika la viwango kuhusiana na mifuko mbadala. Tukirudi tunamalizia malizia hapo na kisha tutaenda sehemu ya pili ya mada. Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Tupo katika mchaka mchaka wa asubuhi wa kuhakikisha basi tunakufahamisha vema maswala ambayo yanaendelea hapa nchini. Na kwa wakati huu tunaangazia viwango vya mifuko mbadala ambayo imetolewa hivi karibuni na shirika la viwango hapa nchini TBS. Ninaye Yona Afrika, yeye ni afisa mwandamizi kutoka shirika la viwango, hali kadhalika Henry Msuya. Tumezungumza masuala mengi yanayohusiana na ubora wa bidhaa hapa nchini. Na sasa tunamalizia malizia dakika chache zilizobakia tukijikita kuhusiana na sasa kuhusiana na hii mifuko mbadala na viwango vyake.
Ndio.
Tunamalizia.
Ndio, mimi ningependa kulisemea tu jambo moja kwamba mpaka sasa viwango vilivyopo vya mifuko mbadala, kuna kiwango namba TZS 2130 cha mwaka 2018. Hiki kinasimamia mifuko ya karatasi. Hizi karatasi za kawaida za mufindi, za mgororo naweza kusema. Lakini pia kuna kiwango cha TZS 2292 pia ni cha mwaka 2018, kinasimamia flexible package, flexible carrier bags ambazo zimetengenezwa kwa malighafi mbalimbali. Sasa hiki ndio kinaweza kikaenda kwenye vikapu, kwenye bidhaa za magunia, za katani, kote huko kinafika, kote huko kinafika.
Vitenge vile kwa ajili.
Lakini pia kuna viwango ambavyo tunaandaa sasa hivi vya mifuko ya kubebea taka. Kama utakumbuka Bwana Jamal, sasa hivi tumefika mahali ukiona lile debe la takataka ndani lina mfuko wa karatasi, ili ukiweka unafunga unaondoka nayo.
Ndio. Sawa.
Hicho kiwango pia kiko kwenye hatua za mwisho za uandaaji ili nacho kitumike. Ni karatasi ile, lakini ni karatasi ambayo imewekwa kwenye katazo la mifuko ya karatasi yenyewe imeondolewa kwenye ya plastiki imeondolewa.
Ya plastiki.
Kwa hiyo kitu ambacho tunakiandaa ambacho kitakuwepo kwenye hiyo mifuko ni ile mifuko lazima iwe inaweza kuoza, ile ya kutunzia takataka, kwa sababu sehemu nyingi za mahospitali wana hiyo mifuko.
Wanayotumia.
Lakini nafikiri tutajenga labda tabia hata sisi huku mitaani huko huenda tukawa na hizo na aina hiyo ya mifuko na majalala namna hiyo, kwamba jalala hili tuweke karatasi peke yake, jalala hili tuweke chupa za plastiki peke yake, jalala hili tuweke chupa za kioo peke yake. Nafikiri tutafika hiyo hatua. Ni kujenga tabia tu. Kwa hiyo tuko kwenye uandaji wa hivyo viwango. Labda mwenzangu ataongezea kidogo hapo.
Bwana Henry Msuya.
Yeah.
Ya, viwango kingine labda ambacho pia tunakiandaa ni kwa ajili ya kubebea matunda madogo madogo. Kuna hizi bidhaa kama ukifika maeneo ya Tanga utaona wanakufungia machungwa kwenye mfuko fulani wenye nyuzi nyuzi.
Ndio, ndio.
Ya, na hiyo yenyewe pia tutaandaa kiwango chake ili tuwaruhusu watu wanaobeba matunda kuwe na urahisi wa kubeba matunda. Ya, lakini pia tutumie fursa hii pia kuwaomba sasa watengenezaji wa mifuko hii ambayo tumeisema mbadala wafuate maelekezo ambayo Shirika la Viwango tumeyatoa.
Sawa.
Maelekezo ya GSM 70 kwenye mfuko, maelekezo ya kuweka uzito huo mfuko unaobeba, lakini kuweka jina la mzalishaji, lakini pia ahakikishe kwamba anapita Shirika la Viwango Tanzania ili kupatiwa nembo au cheti cha ubora kwenye mfuko wake. Yeah.
Ili azalishe kutokana na utaratibu ambao mmeelekeza.
Na viwango ambavyo tumevitoa. Ndio.
Ndio.
Ndio, ndio.
Haya, nawashukuru sana Bwana Yona Afrika, nikushukuru sana kwa kushirikiana nami asubuhi hii.
Ndio. Nashukuru sana.
Bwana Heri Msuya, nawe nikushukuru sana.
Asante sana jamaa.
Naona mna kazi kubwa ya kupambana nayo, hasa kuhusiana na soko hili la mifuko baada ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki.
Ndio kabisa. Ndio.
Kazi kubwa iko mbele
Kweli kabisa.
Yeah.
Yeah, tumejipanga kuendana nayo.
na mmejipanga kuendana nayo kudhibiti mifuko ambayo haitakuwa
Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Kabisa kabisa.
na ubora.
Ndio, ndio.
Ni kweli kabisa.
Hivi sasa tuvumiliane tu au? Unabeba nani papai la toboka mfuko.
Labda Bwana Jabali nikwambie tu kwenye kiwango chetu cha kupima mfuko, mbali na kupima uzito wa kubeba, lakini huwa tunapima hiyo tunaita burst strength.
Where? Busting strength, yeah. Uwezo wa kupasa.
Kwa hiyo uwezo wa kuhimili mzigo ulioko ndani, hiyo nayo inapimwa.
Inapima.
Kwa hiyo ni jambo la mpito tu hili.
Kwa hiyo sasa hivi tuvumiliane, si ndio nasema?
Kabisa kabisa.
Ni jambo la mpito kwa kweli.
Kwamba ukibeba papai ukiona mfuko nani lile papai limeanguka basi tuvumilie, kwa sababu
Huo mfuko utakuwa hauna TBS lazima.
juhudi sasa ndio hizi zinaonekana zinaendelea.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Hatutakuwa na hiyo hali baadaye. Mtazamaji, haya ni waruhusu ndugu zangu hawa wakaendelea kutekeleza majukumu yao, nasi hapa tupumzike kidogo, kisha tutarudi katika mchaka mchaka huu wa asubuhi, itakuwa sehemu nyingine ya mada.